Unaweza ukakubaliana na mimi ya kwamba ni kwamba tu Mtibwa na test ligi kuu ndio maana alifanikiwa kupata matokeo, ama mpinzani naye alikuwa mchekia? Pengine ya kwamba angekutana na mpinzani mgumu kama Big Man ambaye ametuonesha, Songea United ambaye ametuonesha, huenda angekutana na kitu kizito zaidi.
Yeah. Yote anaweza kuwa majibu. Nikiwa na maana Mtibwa Sugar ukiangalia kwenye squad yake ya mashindano msimu huu, wachezaji ambao wapo wana test hiyo ambayo umesema ligi kuu. Lakini jambo la pili ni timu ambayo amecheza nayo ni average. Yaani ni timu ambayo haikuwa na msimu mzuri, msimu ambao umetamatika wa NBC Championship wa 2023 kuja 24. Tuanze labda na engo ya kwanza ambayo labda profile ya wachezaji wa Mtibwa Sugar imekuwa sababu ya wao kuweza kupata matokeo. Ukirejea kwenye kile kikosi ambacho kilicheza ama kwa ujumla Mtibwa Sugar wachezaji waliopo, unaongelea wachezaji ambao asilimia karibia 75 80 ni wa ligi kuu. Unaongelea Benedict Tinoko golikipa, ameshacheza ligi kuu, ameshacheza Mtibwa, ameshacheza timu zaidi ya Mtibwa. Unamwongelea Constantine Malimi ambaye ndo alidaka juzi, ametoka Geita ameshuka, unaelewa? Unaongelea kapteni wao Oscar Masai amebaki, unanielewa?
Kama sai, yes.
Unamwongelea mchezaji kama Anwari Jabir amecheza kwa nyakati tofauti tofauti Dodoma, Kagera Sugar. Unamwongelea Raizini,
Samahani hapo kiungo, wakati Anwar Jabir anacheza Dodoma alikuwa yuko na kocha, walikuwa wamepishana katika vipindi tofauti?
walipishana kocha wakati msimu ule anaondoka Anuari alikuwepo lakini akaenda Kagera Sugar.
Sawa sawa, yeah.
Yes. Lakini by then tayari kwa nani Melis Medo ameondoka.
Sawa.
Lakini unamwongelea mtu kama Raizini Hafiz, unamwongelea mtu kama George Makanga hakucheza mchezo wa juzi. Unamwongelea nani mchezaji gani mwingine? Isa Rashidi Babobaya hakuwepo kwenye mchezo wa, yani alikuwepo kwenye benchi lakini hakucheza.
Cheza, yes.
Naye ambaye alipita Mtibwa alikuwa kapteni wa Mtibwa. Unamwongelea Haruna Shamte fullback ya kulia ambayo ilicheza Mtibwa, ilicheza Simba. Yaani yote hao ninaokutajia ni wachezaji ambao ni wa ligi kuu, bado Omari Buzungu cheza ligi kuu amebaki. Kwa hiyo unaona asilimia kubwa ya wachezaji wa Mtibwa Sugar ni wa ligi kuu. Kwa hiyo maana yake maturity level wamekutana na upinzani mkubwa zaidi kwenye misimu ambao wadau wameongea. Unajua misimu mitatu mfululizo Mtibwa amecheza playoff. Kwa hiyo msimu wa nne ndio anadondoka moja kwa moja kwa kumaliza nafasi ya mwisho. Kwa hiyo alideserve kwa sababu misimu mitatu ilikuwa inampa picha kwamba ushindani wake sio mkubwa sana huku juu. Na ili mradi ubaki huku juu, maana yake umalize katika nafasi ambazo hautacheza playoff. Playoff ni 50-50. Unaweza ukawa bora kwako ukanifunga moja bila moja kwangu nikakufunga mbili bila, mechi imeisha. Kwa hiyo walishindwa ku maintain status yao kwenye ligi kuu, that's why tunawaona kwenye NBC Championship. Lakini cha kufurahisha ama cha kuwasifia Mtibwa Sugar, hawakuondoka wachezaji wengi. Yaani ukimuondoa Juma Seif Karia ambaye ameondoka nadhani yuko ya sijui mchezaji gani mwingine ambaye daraja la juu ambaye Mtibwa amemruhusu kirahisi. Kwa hiyo wengi wamebaki, lakini wameongeza wachezaji wengine ambao wanaweza kuwasaidia kupambana kurudi ligi kuu. Kwa hiyo inawezekana kwa namna moja ama nyingine hii krimu ya hawa wachezaji ambao wana tabia za ligi kuu imewasaidia Mtibwa kupata matokeo. Lakini hata ukirejea kwenye mchezo, angalia jinsi ambavyo wana display. Yaani wanapocheza unaona kabisa ni timu ambayo Medo timu yake anapenda icheze vizuri, inapiga sana pasi, kuweka pressure sehemu ambapo wanahitaji kufanya recovery mpira, yani urejee kwenye himaya yao wanafanya.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kulikuwa kuna faida kubwa ya kubakisha wachezaji na kuongeza ambao ni wa daraja la ligi kuu. Lakini ukirejea sasa kwenye concept ya pili ambayo pengine ukiachana na ligi kuu, wachezaji wenye sifa za ligi kuu kucheza Mtibwa ndani ya Championship, lakini pia unaweza ukasema hawakukutana na timu ambayo ni imara sana. With a reference ya msimu uliopita matokeo. Nadhani Green Warriors alicheza playoff.
Yeah,
Yeah, cheza play.
Alicheza playoff na Trust Camp.
amecheza.
Yeah, of course.
Akapoteza, akaja kucheza na ya First League ambayo ni Malimao ndo akamtoa.
Eh, ndio na akabaki.
Yes. Kwa maana yake inakupa picha alimaliza kuanzia nafasi ya 12, 13, 14.
Kwenye upande wa championship.
Ili mradi aweze kucheza playoff. Maana 15 na 16 ndo wanashuka direct. Kwa hiyo hawa 13 na 14 playoff ya wenyewe kwa wenyewe wampate mmoja ambaye atabaki.
Moja kwa moja. 13 na 14 playoff.
TV3, TV3, game on.